Kiuliza historia za wanandoa, mwingine atakwambia sasa mimi nilimpatia safarini, nilipokuwa safarini nikakaa naye siku moja. Mwingine atakwambia mimi bwana nilikutana naye msibani. Wakati watu wanalia, naangaza macho nikaona dada mmoja analia. Lakini wakati analia macho yangu yakasimama hapo hapo, analia lakini yamesimama hapo hapo. Moyo ukanipasuka pa. Maana yake nimeona. Kwa hiyo wakati wa huzuni, yani mtu anakufa, watu wanalia wanazika na nini, kuna mtu mwingine ndo anapata mke hapo hapo. Wewe unielewi. Hapo hapo msiba, lakini mwingine anatoka na jambo lake. Nasikia mtu analia, pole bwana, pole bwana, shehe, unajua kufiwa kwa kweli, nisikie tu kwa mtu mwingine. Alikuwa mtu wako karibu sana. Bwana alikuwa kakaangu na sawa sawa, lakini pole bwana, lakini Kasimu hapa hapa. Hebu nipatie mawasiliano. Baada ya hapo unashangaa hawa watu anaitwa mke na mume. Historia yake jamaa nilimonea msibani. Manake ni tukio lipo la huzuni, lakini Mungu amepanga ndani ya huzuni hii kuna mtu anaenda kujipatia mke. Kuna mtu anaenda kujipatia hapa mume. Humo humo. Jamaa ameenda Timna kwa issue nyingine. Biblia inasema alienda Timna kutafuta mke. Huwezi ukasema natoka hapa naenda soko la Nyankumbu jioni nikatafute mke. Yani ukae sehemu uanze kuangalia dada anayepita na kikapu, unasema hivi ndo huyu, hivi ndo huyu. Utakuwa taila. Unayevaa nguo. Yaani uende sokoni unasema kama hapo uende soko letu la hapo. Useme hapa naenda Kivukoni Center nikakae pale kwa wanao choma choma angalau mahindi nianze kuangalia, au nikae pale buchani nianze kupimia wanaokuja kununua nyama. Toka asubuhi unaweka hilo zoezi. Wewe utakuwa ni chizi unayevaa nguo. Ishi ya kuoa kupata mwenzi haijulikani ni wapi. Wako watu wengine anapita kwenye njia za uchochoro za mitaa, dada anaosha vyombo, tukio Mungu analitengeneza. Ile anafika tu pale, dada naye anamwaga maji, anakutana nao na ukoko pa. Dada vipi amemwagiwa ukoko? Ah, samahani, samahani. Yaani yule dada anavyoomba samahani, jamaa linamwangalia ile samahani, anasema hii samahani sana nafaa kuwa mke huyu. Ila tukio amemwagiwa ukoko kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu alijua iko vita ya mtu kupata mwenzi wa maisha yake atakayeambatana naye kutimiza kusudi ambalo Mungu ameliachilia kwa mwanaume kama kichwa cha familia.